Natamani vijana wajishughulishe, wawe na jambo la kufanya. Sasa huwezi kuwa kila siku unasema vijana wajiajiri, vijana wafanye hivi. Kwa hiyo ninachofanya ni kama sehemu ya uongozi na jaribu kutengeneza fursa ili vijana watumie vipaji vyao kujipatia kipato, watumie vipaji vyao kufanya kile kipaji chake kimsaidie kufanya shughuli ya kiuchumi. Kwa hiyo tukisema Tulia Marathon ni pana zaidi, wale wanaokimbia wanapata zawadi, kwa hiyo ni upande huu niliousema. Lakini pia sisi kama taasisi ya Tulia Trust tunatumia hiyo fursa, fedha zile tunazozipata ukiacha kutoa zawadi kama ambavyo CRDB itafanya kwenye Taifa Cup na wadhamini wengine, lakini fedha zile tunazozipata wakati wa marathon tunazitumia kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Kwa hiyo huko nako tunakuwa tumegusa maisha kwa upande wa jamii nzima. Shuleni watoto wetu wanasoma huko, lakini hospitalini tunaenda huko kwa ajili ya afya zetu zikiwa zimetetereka, tunaenda huko ili tukapate huduma. Sasa umeeleza pia kuhusu ngoma, ni kwa namna ya kipekee kabisa niwashukuru sana CRDB Bank, wa safari hii walikuwa wadhamini wakuu, na sisi huwa tunafanya tukio la ngoma, wengine wanalifahamu, wengine hawalifahamu, lakini pia niwashukuru Azam TV kwa utayari wao, wameonyesha sana kupitia UTV, lakini Azam TV nadhani kwa ujumla wenu mtaendelea kuonesha zile content ambazo zilitokea kule, na nawashukuru sana kwa utayari huo, kwa sababu itawaonesha vijana wengine nchi nzima kutumia ngoma zetu za asili kama sehemu ambayo wanaweza kupata kipato wakati wanatusaidia kuenzi utamaduni wetu. Na kwa namna CRDB walivyo, sina mashaka kwamba wataendelea na sisi kwa miaka kadhaa ijayo. Asanteni sana kwa hilo. Unaona mkurugenzi mkuu hapa amepiga makofi kabisa. Sasa pia tunafanya kwenye soka na kama hivi tunafanya pia kwenye mpira wa kikapu. Sasa kwenye kuhusu mwamko, sisi sote tunafahamu kwa upana wake tunatamani watu wafanye mazoezi. Na haya mazoezi mtakumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakati huo akiwa makamu wa rais, alianzisha ule utaratibu kwamba kila baada ya wiki mbili kila mahali watu wafanye mazoezi ili kujiepusha na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo tunajaribu pia kutengeneza fursa mbalimbali katika jamii watu wapende michezo, na mimi ndio maana najitahidi kushiriki ili wafahamu inawezekana. Hata mimi mzee mwenzao nafanya mazoezi, kwa hiyo na wao wanaweza kufanya mazoezi. Lakini upande mwingine ni fursa mbalimbali zinazojitokeza katika hiyo michezo ya aina mbalimbali tunayoifanya. Sasa ukiniuliza nilipata wapi mwamko, kwa ujumla mimi kama mwakilishi wa wananchi na jaribu kufikiri hapa na pale namna gani naweza kuboresha maisha ya wananchi wenzangu ili tuweze kusonga wote mbele, na tusikae tu vijiweni tunalalamika hivi na vile, lakini tunao mipango ya muda mrefu ya kushughulika na michezo ya aina mbalimbali. Na hapa nimefurahi siku ya leo tunazungumzia mchezo ambao mwamko sio kwamba haukuwepo zamani, ulikuwepo ukapotea kidogo, na sasa tunaipongeza CRDB kwa kuuamsha tena mchezo huu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutafika mbali kwenye hili eneo, na mimi niungane na Warioba kwenye alichokisema kwamba ukiacha ajira, ukiacha watu kuja pamoja, lakini hii basketball tufike mahali kadri tunavyoendelea na hii michezo, vile vilabu vikubwa vikubwa kama ambavyo mashindano mengine umetaja hapa Mbeya Super Cup, tunatamani timu kubwa ziwe zinakuja kuangalia yale mashindano alafu wapate wachezaji kutoka kwenye yale mashindano. Lakini hata vilabu vikubwa vya nje na ligi kubwa kabisa ya mchezo wa basketball ni ya Marekani, NBA. Kwa hiyo tunatamani yani wayajue mashindano haya ya Taifa Cup, alafu wawe wanakuja huku wakati anaendelea kuangalia vijana wetu ili wapate fursa kwenda huko kwao kucheza. Kwa hiyo tunajaribu yani hata sisi sasa katika udogo wetu tunajaribu kuweka mazingira hayo, na kadri tunavyokwenda tunatamani michezo mingi kabisa yote ipate fursa sawa sawa, kwa sababu hawezi kucheza watu wote mpira wa miguu, hawezi kucheza watu wote mpira wa kikapu. Kwa nini? Kwa sababu mpira wa kikapu ni wachache sana ambao ni wa Refu kwenda chini wanaoweza kucheza, kwa sababu magoli kidogo yako mbali. Lakini hata wao iko michezo ambayo wanaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hao wote watengeneze fursa. Na mimi kipekee kabisa niwapongeze CRDB Bank kwa sababu hapa juzi mtakumbuka Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumzia michezo ya wanawake, mpira wa miguu wa wanawake. Sasa tukianzia hapa kwenye Taifa Cup tukaenda huko mbali zaidi, basi manake jamii yetu watu wanapata fursa kwa vipaji vyao walivyonavyo, na hawalazimiki kwamba kila mtu sasa acheze basketball ili ajikute kaonekana. Anaweza akacheza mpira wa miguu, anaweza akacheza mpira wa kikapu, anaweza akacheza mpira wa pete, anaweza akacheza mpira wa wavu. Hizo zote ni fursa, na si mpira tu. Sasa anaweza kucheza na ngoma za jadi zile zinazoendeshwa na sisi, bado akaonekana. Kwa hiyo kwenye nini kinanisukuma kwa kweli, natamani kuona vijana wengi wakijishughulisha. Sasa kujishughulisha si lazima kila mtu afanye biashara. Mwingine afanye biashara akakope CRDB, mwingine akishaenda kukopa alipe kwa kuja kunitazama mimi nayecheza ngoma na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza hayo mazingira. Nimalizie kwa kutoa wito. Wito, sisi wanasiasa huwa tunapenda kutoa wito. Niwaombe sana CRDB kwa ubunifu mlioufanya, nikienda mahususi kwenye hili eneo la Scholar Account ambayo ndio mahususi kwa ajili ya CRDB Bank Taifa Cup. Mimi naomba badala tu ya kuwapa fursa hawa vijana wanaoshiriki kwenye mchezo kwenda kusomeshwa kama hivi, lakini pengine wengine hawana uwezo huo, lakini wanacho kipaji, yani hawana uwezo wa kwenda chuo, lakini anacho kipaji ambacho nyie CRDB mtakuwa mmekiona uwanjani. Madamu mmekiona kile kipaji uwanjani, huyu badala ya kusaidiwa kwenda vyuo hivi ambavyo anaenda kila mtu na kama sisi hivi, pengine yeye atafutiwe mazingira ambayo anaweza kwenda chuo ambacho kinafundisha michezo, alafu akawa mzuri zaidi kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ni kwa ajili tu ya uboreshaji ili asilazimike, pengine yeye hana maksi nzuri sana darasani, lakini yuko vizuri sana uwanjani. Kwa hiyo asaidiwe kwenye hilo eneo lake ili tusimpoteze huyu mtu, na pengine huko baadaye atakuja kuchukua nafasi.
Huduma zetu zinaboreshwa kila wakati, kila siku. Hili tukio tumefanya mwaka jana. Mwaka jana lilikuwa tukio zuri sana, kulitokea fursa nyingi sana. Kuna ambao tuliwapeleka kwenye scholarship, amesema mkurugenzi pale, lakini kuna washindi ambao walipata zawadi mbalimbali. Lakini jambo zuri lingine ni kwamba washiriki walipata sehemu nzuri ya malazi, walipata chakula siku zote na huduma zingine. Hata mwaka huu inabidi iwe bora zaidi. Kama unafuatilia kwenye huduma zetu, kuna huduma moja inaitwa Sim Banking au ile mobile app ambayo ni Sim Banking. Hivi juzi juzi wakati tunaitoa, wataalamu wetu walisema mzigo umeboreshwa. Ilikuwa ni kauli, mzigo umeboreshwa. Na huu mwaka katika hii CRDB Cup ya mwaka huu sema mzigo umeboreshwa. Wakati tunakuja hapa unasema kwamba maswali hayajulikani, lakini ukiwa mdhamini inabidi ufikirie mbele. Sasa nikawa na mawazo kwamba nikiulizwa, je, zawadi zipo? Na hii ni mfungo katika upande wa fedha, hutakiwi kukosea figa. Inabidi ukitaja figa ya mshindi kila mtu ajue ni kiasi gani ili ashindane. Kwa hiyo naomba niruhusu tu nichukue nondo yangu kidogo nikutajie.
Ruksa.
Nimefanya hivyo makusudi kwamba kila zawadi ina mafungu. Kwa lazima washiriki wajue kwamba nitakaposhinda katika grupu hili napata shilingi ngapi, lakini kiasi gani kimetengwa kwa ajili ya zawadi. Nitaomba nikueleze moja baada ya nyingine, lakini kwa ujumla wake zawadi zimetengwa jumla milioni 40. Sasa zinapatikanaje? Ukiangalia kwenye mashindano yalivyotengwa, Kwamba timu itakayofuzu hatua ya nusu fainali wanawake itakuwa shilingi 500,000 kwa kila timu, ambazo zitakwenda kuwa milioni 4 jumla.
Wow. Kazi iko hapo.
Kwa kweli mambo ni moto.
Timu itakayofuzu hatua ya fainali wanawake na wanaume, kila timu itapewa milioni 1 na zitakuwa milioni 4. Mshindi wa kwanza wanawake na wanaume, mshindi wa kwanza atapewa milioni 5.
Mboka anakusikiliza kwa makini.
Amesogeza na kiti kwa kweli.
Na mwenyekiti wa Dar es Salaam naona ametuna.
Nilikuwa naangalia mshindi wa mwaka jana kutoka Mbeya, angekuwa na mashamba ya kutosha sasa. Lakini mshindi wa pili kwa maana wanawake na wanaume, kila mshindi atapewa milioni 3. Wachezaji bora. Kwa wachezaji bora wanawake na wanaume, kuna mtu anaitwa the most valuable player, MVP. Afungwa hiyo, best player, best defender, rock of the foundation of the, kwa mashindano ambayo kama mwaka jana mmeona kulikuwa na kadada kamoja kwa kazuri sana, Jessica. Sasa akina Jessica wale kila mmoja atapewa 500,000. Timu yenye nidhamu kwa maana wanawake na wanaume, kila timu itapewa 300,000. Mwamuzi bora upande wa wanawake na wanaume shilingi 200,000. Lakini tumetenga fedha maalum, na umeongea pale ukasema mwaka huu wataongezeka. Sisi tumetenga milioni 10 kama jumla kwa ajili ya sponsorship ambao tutawapeleka kwenye masomo kulingana na vipaji vyao itakavyoonekana. Kwa ujumla ni milioni 40 kwa mashindano yote. Lakini unaposema hii ni kwa upande wa cash basis, lakini viko zaidi ya hivyo. Tunaona jezi, tunaona mpira, yote tumefacilitate. Kwa na imani timu zitakazoshiriki zote zitaondoka na jezi ambazo watazitumia huko huko kwenye msimu mingine inaendelea. Benki yetu kawaida tumekuwa na utaratibu wetu wa kisera kwamba tunawezaje kushiriki katika jamii. Moja, ziko maeneo mengi, tumegusa elimu, afya, lakini tunatenga 1% ya pato letu. Pamoja na afya, tunatambua michezo ni muhimu, na hii michezo inagusa watu wengi, hasa vijana. Unapogusa vijana, unaangalia zaidi ya 50% ya Watanzania ni wengi. Sasa 50% ya vijana, unaambiwa vijana wako mashuleni, wengine wako ni wajasiriamali, lakini wengine michezo. Sasa michezo imetoa ajira kwetu. Hii ni fursa, kwa maana kama chombo cha fedha ni fursa ambayo itaifikia jamii kubwa, lakini itaipa elimu ya fedha, lakini washiriki watapata fursa zaidi, aidha kutoka CRDB, kwa maana tuna bidhaa tofauti, na umesikia tu mdhamini mmoja anaitwa Scholar, watakuwa vijana ambao wanatarajia kwenda vyuo, tuna fursa pale, lakini iko GSM, iko Azam, wako wengine, hizo ni fursa. Kwa maana hiyo ni zaidi ya game kwa kwao hiyo katika tukio hilo kwa wiki nzima tajenga mahusiano ambayo itawapa nafasi ya kupata elimu ya maisha ya baadaye, kupata fursa za kibiashara, kupata fursa za elimu ya fedha, tayari kwa kujenga maisha ya baadaye. Kwa hiyo kwa wiki hiyo watakao kuwa pale tayari ni maisha kwao zaidi ya game.
Niwashukuru wadhamini wote Kwa kuwezesha tukio hili la CRDB Bank Taifa Cup, lakini pia niwashukuru zaidi CRDB ambao pia wamekubali kudhamini pia ligi yetu ya vilabu ambayo inaanza karibuni Arusha, inaitwa CRDB Bank National Basketball League. Hiyo ni ligi ya vilabu tofauti na Taifa Cup. Kwa hiyo nawashukuru sana CRDB kwa kukubali, na inaonyesha impact ya kuanza mwaka jana, sasa hivi wameanza kushuka chini, lakini pia mwaka huu walidhamini pia ligi ya kikapu kwa ngazi ya mkoa pia wa Dodoma. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo niwashukuru wote wadhamini PSS, GSM, Azam, Tulia, Sanlam Insurance, University of Dodoma na Scholar, lakini pia kipindi cha Mchomo ambao wamekuwa ni wadau wetu wakubwa. Kupitia tukio hili pia leo nadhani mtaona kuna tofauti kidogo. Logo ya TBF mpya pia inazinduliwa rasmi leo. Hiyo mnaiona hapo katikati. Logo ya zamani ukiangalia haikuwa hivi, kwa hiyo hii ni mpya kabisa. Kwa hivyo zote hizi ni shukrani kwa CRDB Bank. Turudi kwenye swali lako. CRDB Bank Taifa Cup mwaka 2021 itafanyika tarehe 5 mpaka 14 mwezi wa 11 katika jiji la Dodoma. Na mwaka huu zitashiriki timu 16 za wanaume na timu 16 za wanawake. Kwa hiyo tumeweka usawa. Mwaka jana zilishiriki 24 za wanaume, 12 za wanawake. Mwaka huu tumebalance, tumeongezea wanawake kidogo, tumepunguza za wanaume. Na hili timu 16 zitapatikanaje? Sasa watachujana kwenye kanda huko, alafu tupate zile ambazo zitakuwa ni cream kwa ajili ya kushiriki katika ngazi ya taifa. Kwa hiyo haya yote yamefanyika kwa lengo la kuboresha na kupata timu bora kabisa, lakini pia shindano liwe bora, hata wale wanaokuja kuangalia vipaji waweze kupata na kuona vipaji ambavyo tayari vimekwishafanyiwa kazi. Kwa hiyo shukrani sana kwa CRDB Bank na wadhamini wote waliowezesha hili.
Kile ambacho malengo makubwa ya TBF na wadau wengine wote kwa ajili ya kukuza vipaji vya vijana, kwa sababu michezo huwa inatakiwa ianzie huku chini na kwenye vijana, watarajie vitu vingi vizuri. Lakini pia kwa ajili ya shindano hili la mwaka huu 2021, Anta Sports inatoa ofa kwa kila mshiriki atakayeshiriki katika tournament hii, apite katika maduka ya Anta, awe na kitambulisho chochote kitakachosema kwamba yeye ni mshiriki, awe ni hata msemaji wa timu mshiriki. Sawa. Anakaribishwa, atapata discount ya 15% kuanzia leo. Kwa hiyo maduka yetu ya Anta Sports yapo pale GSM Msasani Mall karibia na kituo cha polisi Oysterbay, lakini pia tupo Mlimani City. Kwa hiyo karibu pale ukiwa na kitambulisho chako chochote kinachosema wewe ni mshiriki wa CRDB Bank Taifa Cup, basi tutakupa 15% ya vitu vyovyote ambavyo utanunua kutoka Anta Sports.
Na.